Hello guys, karibu tena kwenye channel yetu ya Lumuly Image, na uko nami leo Mr. Francis Tweve. Tunaenda kuangalia vitu ambavyo ni muhimu sana kwa mwanafunzi anapokwenda kujiandaa kwenye mtihani. Unaweza kwenda kwenye mtihani lakini ukafika ukakuta kuna vitu mbalimbali ambavyo havijakaa sawa, ni kwa sababu maandalizi yako hayakuwa sawa. So fuatana na mimi ili ujue baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kukusaidia unapokuwa unajiandaa kwenye mtihani. Jambo la kwanza ni andaa vifaa. Tunapozungumza swala la vifaa, ni vile vitu ambavyo unapaswa kuvitumia wakati unaenda kufanya mtihani wako. Kuna pen, kuna ruler, kuna pencil, kuna ufuto. Kama una masomo ambayo yanahitaji calculator, basi hakikisha una hizi scientific calculator ambazo zitakusaidia kwenye hizo hesabu pia. Kama unaenda kufanya masomo ambayo yanahusisha na upimaji pimaji, hakikisha basi una uzi. Mfano unaenda kufanya map reading, unataka kuangalia zile contour na nini kupima, basi hakikisha unakuwa na hicho kifaa cha uzi ambacho kitakusaidia kupima zile urefu na kuziconvert kwenda kwenye centimeter. Alafu kama pia unafanya mitihani ya science, hakikisha una kifaa ambacho kinaitwa stopwatch ili kiweze kukusaidia pia. Unaweza ukawa unajiuliza stopwatch pia itakusaidia vipi? Kwa wale ambao wanafanya mitihani ya science, tunaona anaweza akawa anachanganya kemikali na anatakiwa kujua huu mchanganyiko unaweza ukawa umekamilika baada ya muda gani. Kwa hiyo stopwatch inamsaidia katika kujua zile reaction ambazo zinaweza kutokea. Kifaa cha pili ni kitu kinaitwa dissecting. Hawa ni watu wale wa biology. Anaweza kuwa akawa nacho pia dissecting kits. Inaweza pia kumsaidia katika maandalizi yake. Jambo la pili ambalo unatakiwa kuwa nalo ni leso. Leso. Leso ni kitu cha kawaida sana. Ni kifaa ambacho kila mtu anaweza akaona ni kitu cha kawaida. Lakini huwezi amini, ukiwa kwenye mtihani alafu ukakuta ghafla mafua yamekukamata, ghafla unahisi joto kali, ghafla unahisi chafya za kutosha. Kwa hiyo leso inakusaidia kwa wakati huo na unakuwa upo mazingira salama. Na cha mwisho katika kujiandaa kwako kabla hujaingia kwenye mtihani, basi hakikisha wengine huwa wanapenda kuwa na saa. Saa inasaidia pia katika matumizi ya muda. So hayo ni mambo ambayo ni matatu yanaweza kukusaidia sana unapokuwa unajiandaa kwenye mitihani. Ulikuwa na mimi Lumuly Image, and this is Lumuly Image Photograph. Ciao.